Tuanze na Salama Ngale, kwako wewe, tukio la goli ambalo limefungwa ambalo mwamuzi amesema sio goli, pengine ni tukio lile la offside au sio offside kwa upande wako?
Ukitazama mazingira ya tukio lenyewe, ulikuwa ni mpira wa kutenga ambao ulikuwa unahusisha walinzi wa pande zote mbili, walinzi wa Simba lakini pia washambuliaji wa Berkane. Sasa tunaanza kuijaji kuwa ni offside kutokana na jinsi walivyokaa, lakini pia na moment ambayo mpira ulivyokuwa unatoka kwa mpigaji wa mpira na namna ambavyo alivyokwenda kwa attempt. Ukitazama kwa namna ambavyo walisimama, unaona kulikuwa na moment ambayo inaonyesha na kulikuwa na mlinzi wa mwisho, nadhani ni Sadio Kanouté kwa upande wa juu, ambaye alikuwa anavunja ama anaiua hiyo offside kutokana na ule mwenendo wa mpira ulipokuwa unakwenda. Kwa hiyo kwa jicho la haraka na kwa replay ambayo imepatikana, ile haikuwa offside.
Haikuwa offside kwa upande wako. Salama Ngale, matarajio ya wengi ilikuwa ni battle kati ya Tuisila Kisinda dhidi ya Mohamed Hussein, kitu ambacho leo kama hakijaonekana vile ambavyo wengi walitarajia, mpaka tukashuhudia kuna wakati Tuisila Kisinda ikabidi ahame upande, kwa maana kwenda upande mwingine wa pili, ambako nako pia mambo hayakuwa vile ambavyo walitarajia, kwa magumu kwa upande wake, hali ambayo ilimlazimu Florent Ibenge pengine kuvunja huo mpango aliokuwa amekuja nao na kuja na mpango mwingine zaidi, kwa sababu alimtoa na kumweka bench. Shida ilikuwa wapi? Tuisila ameflop au ni ubora ambao na mikakati ambayo Simba Sports Club walikuwa nayo dhidi yake?
Tutarudi kwenye vitu viwili. Jambo la kwanza ni namna ambavyo Berkane walikuwa wanacheza, kwa sababu ili Tuisila akimbie na tuone ubora wake lazima wanapata huduma. Na kipindi cha kwanza iko ulikiri wewe mwenyewe umuona zaidi ya mara mbili Tuisila akiwa ametoka upande wake wa kushoto akawa amekuja upande wa kulia akibadilishana upande na Mwadi Fekak. Tafsiri yake ni kwamba alikuwa apati kile ambacho alikuwa anatarajia kupata, lakini pia hata ukiangalia taswira ya Mohamed Hussein, yani alikuwa anacheza kana kwamba hakuna mtu ambaye anaitwa Tuisila katika upande wangu. Maana yake hakuwa anapata huduma au hakuwa anapata malisho sahihi, ambayo hili jambo linajirejea. Hii ni mara ya pili katika mechi mbili mfululizo akiwa nyumbani kwao hata walivyokuwa hapa. Tafsiri yake ni kwamba namna ambavyo wanacheza Berkane katika hizi mechi mbili jinsi ambavyo wamecheza imeshindwa kuwa faida, au Tuisila ameshindwa kuonyesha machachari yake kwa sababu ya flow ya timu ilivyokuwa. Mechi iliyopita wao walikuwa wanamiliki sana mpira, Simba alikuwa wamekaa nyuma. Tafsiri yake ni kwamba Tuisila alikuwa hana sehemu ya kukimbilia. Mechi ya leo Simba anafunguka, anacheza sana, anapiga pasi, wachezaji wake wako huru, lakini huoni Tuisila akiwa anapata huduma. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo, jambo la pili ni game approach ambalo imesababisha kiasi kikubwa kumuona Tuisila akiwa sio mchezaji ambaye hatarishi kama ambavyo watu wengi tulitamani ama tutarajia kumuona atakuwa, kutokana na kuwafahamu Joash Onyango, kumfahamu pia Mohamed Hussein kipindi anaitumikia klabu ya Young Africans. Kwa hiyo hizo sababu mbili zimechagiza kwa kiasi kikubwa kumfanya Tuisila Kisinda ashindwe kung'ara katika hizi mechi mbili.
Haya bana, matukio mengine pia ambayo yamezua mjadala mkubwa ni tukio la Aishi Manula kudaka mpira ambao mshambuliaji wa RS Berkane akaruka kidogo, wengi wakajaribu kujiuliza kwamba je, hili stahili kuwa tuta au la. Naamini kabisa bila shaka Aida na Mlimilo utakuwa ulitazama kwa uzuri zaidi. Kwa kweli stahili kuwa tuta au maamuzi yaliyoamuliwa na mwamuzi yako sawa kwa 100%.
Nafikiri kwa mara baada ya kutazama replay niliona kulikuwa na contact kati ya Aishi na mshambuliaji wa RS Berkane. So kama kungekuwa pengine na teknolojia VAR, labda kungeweza kuwa na maamuzi tofauti na yale ambayo aliyafanya, kwa sababu wakati Manula anakwenda kucheza ule mpira, mtu wa kwanza kugusa mpira alikuwa ni mshambuliaji, sio? Baada ya pale ikatokea contact kati ya Aishi Manula na yule mshambuliaji. So kwangu mimi kama mwamuzi angepata fursa ya kujiridhisha mara ya pili, pengine labda angeweza kuamua vinginevyo na vile ambavyo aliamua mara ya kwanza.
Haya bana, tukiwa tunamalizia sasa kwa ufupi sana, ukijaribu kuangalia namna ambavyo game ilikuwa leo kwa matokeo ambayo Simba Sports Club ameyapata, ameongeza alama 3 kwenye kundi D pale kombe la shirikisho barani Afrika. Baadaye saa 1 kutakuwa kuna mchezo mwingine wa kundi hili hili, kundi D. Kwa namna ambavyo unaliona kundi na alama ambazo amezipata Simba, unaiona wapi picha ya Simba Sports Club kwenye kundi D, Salama Ngale, kuelekea michezo miwili ambayo imesalia, mchezo mmoja ukiwa ugenini, mwingine nyumbani?
Inaakisi kwa kiasi kikubwa kile ambacho nilitangulia kuzungumza tangu pale mwanzo wakati tunazungumzia ili kundi hili jinsi lilivyo, ni kwamba Simba tayari ana faida ya alama moja ya ugenini. Maana yake ambakiza mchezo mmoja wa nyumbani, akipata na hiyo nafasi ya kushinda katika mechi iliyobakia, maana yake atakuwa na alama 9 ambazo jumlisha hiyo moja alionayo zitakuwa alama 10. Kwa hiyo na ukiwa na alama 10 una nafasi kubwa ya kuvuka katika hatua inayofuata, kwa sababu kila timu inaonekana inatumia uwanja wake wa nyumbani kupata alama 3 za kwenda ama kuvuka Katika hatua inayofuata.
Uwanja wake wa nyumbani vizuri.
Kwa hiyo mimi ukiniuliza kundi linakwenda wapi, Simba ana nafasi nzuri na anaonyesha mwanga ama anaonyesha taswira nzuri kwamba anakokwenda ni kuzuri zaidi, kwa sababu mechi zilizobakia ni dhidi ya ASEC nyumbani kwake, kwa maana nyumbani kwa ASEC, na mechi haitakuwa nyumbani kwa ASEC, maana yake itakuwa kama neutral ground fulani hivi, licha kwamba ASEC ana uzoefu na huo uwanja. Lakini ukiangalia mechi iliyobakia dhidi ya Gendarmerie hapa Benjamin Mkapa, trending hii ya Simba aliyokuwa nayo, unamwona Simba ana nafasi kubwa, ana nafasi nzuri zaidi ya kwenda katika hatua inayofuata kutokana na performance yake, lakini pia na aina idadi ya alama ambazo uko nazo na mechi ambazo pia amebakisha.
Aidan, kuna kitu kimeonekana na pengine tukikizungumza ile general, ukitazama mipira iliyokufa ilionekana kuwa shida kubwa sana kwa Simba Sports Club kwenye michezo iliyopita, tournament zilizopita za misimu mingine ya nyuma. Tumeona pia RS Berkane walifaidika kwa magoli yote mawili kwenye mchezo uliopita, walioshinda magoli 2-0 kwa mipira ambayo